A growing crowd gathers at the Kathioka market. The center of attraction is this man who has been amusing his taste buds since 9 a.m. Friday morning.
Goja, goja.
At the losing end of this bizarre human versus plant festival are these leaves at a nearby thicket that has seen the man down 5 branches already. His predicament precipitated by an alleged act of embezzlement.
Alifanya kazi kwa mzee mwingine anaitwa Meo na akachukua pesa yake 4,000 na akuchukua, akaulizwa pesa ziko wapi, akasema hajui, na huyo mzee akamwambia aenda, na akaenda.
The residents here insist that the man's employer had issued a warning to whoever had stolen his 4,000 shillings and promised that they would pay dearly.
Hii nyasi anakula ni sababu ya kuchukua vitu za watu, na hii ni makosa. Tena tunashukuru sana kufanya vitu za aina hii. Tena hii ni funzo kwa wengine, wengine hata jaribu kufanya namna hii.
The residents spent the better part of 2 hours fueling the man's weird hunger by handing him tree leaves before the police arrived to take him in for questioning. Timothy Otieno, KTN News.